Ya watu wa mlima. Jambo la mwisho, ameamua kumalizana na biashara ya watu wa mlima. Ndiposa mnaona all the demolitions, hizi maubomoaji zote hapa Nairobi, anatafuta mahali watu wa mlima wanafanya biashara, ndio anaanza kubomoa. Ameenda kule Githurai, amebomoa biashara ya mtu Mkikuyu. Ameenda kule Gikomba, ametafuta mahali nyinyi wa Kikuyu mnafanya kazi, ameenda akabomoa. Ameenda Roysambu, mahali watoto wenyu, bibi zenyu, ndugu zenyu wanafanya kazi, ameenda amebomoa. So mimi nimekuja kuwaambia, mimi sio Mkikuyu, mimi ni Mluhya. Mimi nimekuwa Secretary General wa chama ya Kasongo, ninamjua ndani na nje. Nimekuja kuwaibia siri nyinyi jamii ya Wakikuyu, msiposhikana, msipokuwa pamoja, msipokuwa na kiongozi mmoja, huyu Kasongo ameamua kuwaangamiza kama jamii. Nimekuja kuwauliza vijana, mshike kura, msiseme one term na hamuna kura. Muna kura? Wangapi wako na kura? Tunataka tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao tunaenda kuhakikisha Kasongo ameenda one term. Na mumeona Kenya nzima tumeshikana, mlima yote Riggy G amefunga mlima, mlima inasema one term. Mkienda kule kwa Wakamba, Kalonzo Musyoka amefunga Wakamba wote, wanasema ni one term. Ukienda kwa Wamasai wanasema ni one term. Ukienda kule Coast, Mohamed Ali Jicho Pevu anasema ni one term. Ukienda kwa Wakisii, Matiang'i ameshika Wakisii yote, anasema ni one term. Ukienda kwa Waluhya, huko kwa Waluhya tumeshikana, mimi Cleophas Malala natembea na Edwin Sifuna, tunasema huyu jamaa anaenda one term. Aende asiende, apotee asipotee. Munajua huyu mtu, mnaona vile tumehangaisha yeye. Huyu Kasongo tumeshika yeye makende, tufinye tusifinye, tufinye tusifinye. Huyu jamaa ameua mpaka watoto wetu. Ati sasa hivi Kenya yetu, ati wewe ukiandika kitu juu ya Kasongo wanakutumia watu, wanakuabduct, wanakunyonga. Mkitaka abductions ziishe Kenya yetu hii, ni lazima Kasongo aende nyumbani. Na sisi tumezindua chama, chama inaitwa DCP. Tunataka kwamba jamii yote ya hapa mlima, hapa Ruaka, mtupatie viongozi MCAs, MP kwa chama cha DCP. Mnaona Riggy G ndio party leader wa DCP, mimi ndio deputy party leader. Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Leo nimetembea hapa na viongozi wa chama cha DCP, ningependa wawasalamie. Tuko hapa na mrembo mmoja anaitwa Dama. Mnamtambua? Mnamtambua? Tuko na microphone nyingine. Haya, Dama atuongeleshe, alafu nitajulisha nyinyi pia viongozi wengine ambao wanasimama hapa kwa chama cha DCP.
Harambee! Harambee! He, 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 he. He, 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 he. We! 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 Hii ndio inaitwa Ruaka. Soko. Watu wa Ruaka wameamua. Nĩmatuĩte matua. Terai Malala mũrenda ũ? Marenda nda? Mnataka nani? Athiĩ ere Rigathĩ mũrenda ũ? Ĩtiguo na kĩama nĩ kĩrĩkũ?
Aitũ. Hata mukizima watanipea kura, si ndio? Wacheni niwaambie kitu moja, na niliwaambia andũ arĩa aingĩ marutaga wĩra Moi Avenue, Ngara na mali yote thĩinĩ wa Nairobi mararaga kũ? Gũkũ. Ĩtiguo? Rĩrĩa biacara cirahũrwo rĩ, no ũrahũrwo? Rĩrĩa ngari cia transport cirahũrwo rĩ, no ũrahũrwo? Rĩrĩa mũretwo mũngĩkĩ rĩ, no ũrahũrwo? Surely no mũgĩtĩkĩre mũndũ ũyũ oke anyamarie mawĩra ma Gĩkũyũ, anyamarie biacara cia Gĩkũyũ, tondũ ekĩrĩte mawatho macio ma NTSA atĩ nĩetha anyite ngari cianyu. No mwĩtĩkĩre? Harambee! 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 Wacheni niwaambie kitu moja. Kasongo amekasirishwa sana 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 na chama ya DCP, sababu sisi tunaenda tukiambia watu maneno ya ukweli, si ndio? Amechukua watu mbalimbali anawasimamisha na chama tofauti tofauti, ndiposa tusipate kura za kutosha. Mtakubali kupatia mtu mwingine kama si candidate wa DCP? Mtakubali kununuliwa na pesa mupatie mtu wa DCP? Tunasema maendeleo ni maitũ, nĩ biashara nĩ citũ, kahinda nĩ gakinyu na harĩa agĩgũkorwo hathondeketwo drainage na gathondekwo stage, nĩ mbia maratinda magĩtunya nginya andũ arĩa me itĩ-inĩ. Nĩguo i marahũra nginya gavana wanyu tondũ matirenda Kiambu ĩthiĩ na mbere. Ĩtiguo? Niĩ ndĩramwĩra ũũ, mũtwambatĩrie mahoya kwĩ Mwathani, nĩguo mwĩtane na igũrũ tũrute wĩra, na ndĩmwĩre mũthenya wa nomination cia DCP mũkaimĩra na mahoya na mathaga mothe nĩgetha tũhenda ndama sawa sawa. Nataka kufanyia watu ya Kiambaa kazi na sitaki kuembarrass watu wa Kiambaa vile ũrĩa mũconorithĩtio kũrĩa atĩ andũ menda kuga tũgege metaga andũ a Kiambaa. Surely nĩ wega ũguo mũno ũcio no nginya ĩke atĩa? Tunafagia wo tunafagia. Harambee! Harambee! Okay, sawa sawa.
Wapi makofi ya Dama? Huyu Dama anatosha ama hatoshi? Na rangi yenyewe, si ndio? Ako na rangi ya tha. Vile vile tuko na women representative Iwa Nungari yako hapa, na vile vile tuko pia na wakili Phyllis, watusalamie alafu tumalizie.
Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Hawa watu wa Ruaka, hebu tusalimiane juu, niwaone, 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 niwaone. DCP! DCP! Mimi naitwa wakili Phyllis Wangoi na tumesema mwaka wa 2027 tunataka tuchague mawakili, tunataka tuchague watu wamesoma ili tutetee jamii yetu, si ndivyo? Andũ a Ruaka nĩ mwaigua? No mũreũmia, no mũreũmia, no mũrenda tũnyitane na Rigathi wa Gachagua tũrũĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ? Nĩ mũrenda tũrũĩrĩre rũrĩrĩ, tũtuĩke ta Kĩrĩnyaga mena Njeri wao na Martha Karua, na gũkũ Kiambu tũkorwo na Wangũi witũ? Ũguo nĩguo mũiga? Ta reke nyone kana ũguo nĩguo mũiga. Haya, Ngai amũrathime.
Wakili Phyllis, Mama County. Ni wakili Phyllis. Kiambu tumeamua. Kutoka Ruiru hadi Limuru, Kikuyu, ukifika Thika.
Andũ a gwitũ Rwaka mũrĩega? DCP Harambee! Ndĩrenda muone kũruta wĩra ũrĩa ndutaga, nĩũkenagia, nĩmũkũhe hinya kũruta wĩra ũrĩa ndutaga, nĩmũkũndwara mbunge na githĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtiandwarĩte? We unageria njoke hau mbere, mũrenda njoke hau mbere? Sawa sawa, ke njoke, ke tũke.
Haya, tunataka MCAs msimame pale. Sasa tuko na MCAs wanasimama kura kabla Mheshimiwa Woman Rep atuongeleshe. Mheshimiwa, ingia hapo ndani. Mheshimiwa Tabitha wa hapa wasimame hapa, simame hapo juu ya gari hapo. Mheshimiwa Tabitha, Mheshimiwa Frederick Njenga asimama hapo Frederick. Mheshimiwa Ngichu na 1 2. Haya, twende kwa Mheshimiwa Tabitha. Haya, kabla Mheshimiwa Tabitha anakuja, msaidie tu. Simama hapo tu. Hapa hapa. Sio hapo. Haya.
Harambee! Gen Z hoye! Jeshi Negenu. Kwa majina naitwa Tabitha Wairimu Muchara, kwetu ni Kiambaa. Na kwa hawa watu wote kuna mtu umeona mchanga? Youth tunasahaulika, si ndio? Youth tunasahaulika kila wakati. Sasa wakati umefika, wakati umefika na sisi tuseme venye tuli occupy State House, tu occupy County Assembly. Andũ aitũ tũrĩ athomu, jeshi nĩ athomu, na ithuĩ ona ithuĩ tũtirĩ na qualification. Nĩkĩ andũ aya mena kĩo tũtarĩ? Nĩkĩ andũ aya mena kĩo tũtarĩ? Rĩu na ithuĩ tugĩte atĩrĩrĩ, ta yuthi ya Karori nĩ ciũmbũrane, tũgakorwo ballot-inĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Wairimu wa Mũcara.
Haya, MCA unasema tu jina alafu unakaa chini tafadhali. Haya, twende kwa Mheshimiwa Stanley. Jina tu alafu anateremka tafadhali.
DCP Harambee! Stanley Gachonjoroge yako hapa, mi mzaliwa na mkazi wa hapa na nasimama na chama ya DCP. Asanteni sana na nitarudi tena.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Frederick Njenga na mimi ndio Simba wa Ruaka hapa. Na hapa Ruaka tunasema tunasikiza nini? Tunasikiza ground. Bwana awabariki sana na tutakutana kwa debe.
Naitwa Ngishu na mimi ni civil servant wa kaunti ya Kiambu, na sheria hainiruhusu kusema siasa, lakini the same same sheria inakubali kutoa my opinion. Mimi natoa shukurani kwa viongozi wote wa kisiasa kwa support Governor Kimani Wamatangi, kwa sababu Kimani Wamatangi hapa amejenga hospitali, Karori amejenga hospitali na hapa anatujengea soko.
Thank you so much. Mungu awabariki.
Haya basi, tumemalizana na MCAs. Tungependa sasa 1, 1 2 1 2 1 2. Tumemalizana na MCAs wa hapa. Tunataka MCAs wa hapa Ruaka peke yake. Tumekubaliana chama ni DCP. Tuko hapa na Mama County. Mama County atusalimie.
Andũ a Rwaka mũrĩ harambee! Harambee! Nĩ mwene nyendete rũrĩrĩ. Nĩ mũrona ũrĩa tũtindĩkĩtwo. Kũrĩ andũ angĩ maramomorerwo tiga Gĩkũyũ. Atongoria makirĩte, ciana citũ ikoragagwo, arĩa mwathurire makirĩte. Nĩ mwetĩkĩra tũtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua? Ĩkai ũguo korwo kĩmbiri nĩ Gachagua, Gachagua, Gachagua. 2027 mũndũ arĩ thĩinĩ, ĩtiguo? Asante.
Tuko na mheshimiwa kutoka Kikuyu, Owen.
Haya, harambee! Harambee! Andũ arĩa Rwaka mũrĩ o kuo, niĩ njĩtagwo Owen Ndũng'ũ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩboko gĩa Kĩmani wa Ichung'wa. Nĩ mũrenda tũinũkie Kĩmani wa Ichung'wa? Harambee! Tũinũkie gakonia ka rũrĩrĩ, tũinũkie mũcukanĩri wa rũrĩrĩ, tũinũkie mũici wa mbia cia bũrũri. Tũrauga ũmũthĩ Riggy G atũinũkĩrie Kasongo, nake Owen Ndũng'ũ wa Wanjikũ kũrĩa Kikuyu ainũkie Kĩmani wa Ichung'wa. Twĩ hamwe gũkũ nĩ mũkũnyitĩrĩra ndama, nĩ mwendete kĩama gitũ, kĩama kĩa DCP. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Ruaka. Thank you.
Watu wa Ruaka hamjambo? Harambee! Harambee! Majina naitwa Karicho kutoka Rari, na kule Rari tunasema ni one term, si ndio? Na tunasema kiongozi wetu ni mmoja tu, Rigathi Gachagua. Sawa sawa. Sisi hatuna viongozi wawili. Kiongozi wetu ambaye atatupatia mwelekeo kama watu wa Mlima Kenya ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na ya mwisho, ukifika uchaguzi tutachagua kutoka MCA kwenda MP kwenda Women Rep kwenda governor, senator na rais wa chama cha DCP. Mungu awabariki na tusukume hii gurudumu mpaka Kasongo aende nyumbani. Si ni kweli? Harambee. Thank you.
Haya, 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 harambee wananchi, harambee, harambee! Semeni one time. Naitwa Savia Kigathe Kionywe kutoka huko Kikuyu, na mimi ndiye dawa ya Kimani wa Ichung'wa. Kama kuna mtu ambaye alifanyiwa abduction ya kwanza wakati wa 2024 finance bill ya Gen Z ni mimi, na Kasongo akatumana tukiwa na maGen Z tuuawe, lakini ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Harambee! Mumekubali ni one term. Hebu nione kwa mkono one term. Mwambie Kasongo, tunakujua, tunakuelewa, na mwisho wako umefika. Wewe umeexpire, ni one term. Asante sana.
Watu wa Kiambaa, Tajerai atiriri, moko ekura. Ni moko ekura. Ni moko ekura. Tabunyone na moko guo. Hebu nione. Sasa nilikuwa nataka kuambia Cleophas Malala, mkubwa wetu. Hawa watu wote wanataka kwenda kuona Riggy G. Kweli si kweli? Si tunataka kwenda kuona Riggy G. Akikuja kufungua ofisi yetu pale Kiambu, hapa mabasi itatoka kama 10, si ndio? Si ndio? One.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina anaitwa George Mudhemba kutoka pale Ruiru. Pale Ruiru tumesema ni one term. Watu wa Kiambaa nyinyi mko one term?
Mko wantam? Pale Ruiru tumesema tunafukuza Gakonia wote. Nyinyi hapa Kiambaa mko na tokonia? Mko na tokonia? Musaidie Rigathi Gachagua kufukuza tokonia.
I made before on the altar. But that is a promise I made before on the altar. Ni mpangilio. Hiyo siku hizi mpangilio mbwembwe, bado tunapanga. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Thank you very much. With your permission, Muturi, I'm here on behalf of the immediate, or rather nuclear Mushogia family, as well as the extended Marekia family, to thank God for giving us Mushogia for the 35 going to 36 years that he's lived with us, and God did us one better. He made him a complete person, a good person, person who is respected by not just the colleagues, the church, everyone he works with. The eulogy have everything to say about that. So we appreciate God for that. We don't take it for granted. Secondly, we appreciate the church, led by yourself, Father Bishop, for being here. We've seen the hand of God in the way the church has worked with us, from Captain, our Provost, Joanne, Mutungatiri Peter of this particular church that you're in right here. We appreciate you for working with us, as well as everyone else who has visited the family, be they priests, be they pastors, be they reverends. We do appreciate you and we are grateful to you. Allow me to slightly say this. Allow me to appreciate the family, and especially the wife and the kids, the sisters and brothers, the dad. They've worked with this guy. They've worked with him. He's what he is, was what he was because of that family. And I think that was raised here. So at times we forget to mention what the family has done, just like the church has done with him. We heard how the church has shaped him from very early. And I want to believe that's why he is what he was, what he was. Allow me, with your indulgence, to appreciate the event industry. It's an industry that has come together in a big way. It's not just one farm. And with your indulgence, Father Bishop, allow me to just have those guys stand on their feet, be upstanding so that they can be appreciated wherever they are. From Elias, the team, Gomeri, we know all of us, we know the events people, we know ourselves, because you turned up in a very big way for Mushogia. There they are, but we appreciate you and we thank you. Come together in a very, very big way, and we are grateful to you. If there is testament to what you've done, it's not only here, Bishop, even at home, from day one, from the day this happened, they've worked with this family every single minute, every single hour. And they said, you will not lack. Thank you very much, guys. Thank you. Asante. Allow me, in a very special way, to thank Baraka residents. Baraka is where, in Guango, where this gentleman and his family reside. We have really intruded on them, and they never raised a voice. I've never seen that. We blocked their entrances, we blocked their parking spaces, we literally blocked their gates, we sang, we did all those things. It's an amazing way to deal with people. They were there for, in fact, they came over and they were mourning with us. In other places, we've seen people not being very accommodative. That Baraka Green's place is an amazing place to learn from. Now, the team that has prepared where we're going to finally lay to rest our brother, kindly appreciate our thanks. We are grateful to you. We know it was not easy, the terrain and the weather and all that, and you've been working day in, day out for quite a number of days to ensure we have what it takes. Now, everyone who has participated in one way or the other, either in kind, in cash, prayers, whatever it is, we don't take it for granted. We appreciate you, we are thankful to you, and we know we are where we are This has been this successfully because of you. That which you did, be it prayers, be it supporting us in kind, be it supporting in cash, feel appreciated, and we are grateful to you. And the committees, both the committees of the event, gentlemen and ladies, and the committee at home, all those committees, your contribution was immense. We are grateful to you for working with this family, and we pray that you continue working with them. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.